Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Okay. Doki, good afternoon everybody. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Bessie Benny na breakdown story kwake Bob Junior ambaye ni moja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava walioleta mapinduzi kwenye game hiyo, lakini pia wenye mafanikio kwa upande wa music na kama producer. Na kwa nini nakuletea story yake? Na hii ni kutokana na ukaribu wake ambao alikuwepo nao na mwanadada ambaye kwa hivi sasa ni marehemu aliofariki hapo jana, Carina, akiwa nchini India kutokana na matatizo yaliyokuwa yakimsumbua muda mrefu ya maradhi ya tumbo. Sasa Bob Junior ni moja kati ya wanamuziki ambao walimtambulisha rasmi Carina kwenye game na kumtengenezea uaminifu na kupata deals zingine hasa kwenye engo ya uigizaji na kuaminika kwenye kiwanda cha uigizaji, makampuni makubwa kama ya JB Jerusalem Films Company na vitu kama hivyo. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba Bob Junior alimfanya Carina kama video vixen kwenye ngoma yake hit song ya miaka 8 nyuma, yaani Oyoyo. Sasa miaka miwili nyuma Bob Junior aliwahi kufanya interview na kuweka wazi kwamba alikuwa na utofauti na Carina ambapo kabla ya kuumwa kwake, na ikapelekea wao wawili kutoongea kwa takriban miaka 6. Sasa tutakwenda kupiga naye story nini kilitokea, kwa sababu hakuweka wazi ni utofauti gani baina yao, lakini alisema tu ni utofauti mkubwa ambao ulikuwa umetokea baina yao kwa kutokuongeleshana na vitu kama hivyo. Sasa tutakwenda kupiga naye story na atatupa exclusivity. Hello.
Ya, niambie.
Habari bro.
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante.
Mi naitwa Bessie Benny. Nilikuwepo tu nataka kufahamu ukaribu wako ambao ulikuwepo nao na marehemu Carina, tofauti nje ya mziki ambao ulikuwa unaufanya.
Alikuwa ni rafiki, lakini urafiki wetu ulidumu zaidi baada ya kufanya kazi. Tulipofanya video ya nyimbo yangu ya Oyoyo ikawa kubwa, kwa basi urafiki ukazidi, tukaendelea kuwa karibu hivyo.
Yes, kwenye moja kati ya mahojiano ambao ulikuwa umeyafanya miaka miwili nyuma, uliongelea kuhusu tofauti zenu zilizokuwepo iliyopelekea hadi miaka 6 kutokuongea. Unaweza ukatusanua kidogo ni tofauti gani ambayo mlikuwepo nayo?
Mimi kwa sasa hivi siwezi kuongea kwa sababu ashatangulia mbele ya haki na tulishasameheana, mambo yakaisha, so sitapenda kuzungumzia vitu ambavyo vimeshapita tayari.
Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walimtambulisha Carina kwenye game ya Bongo Flava na kumsababishia hadi kupata deals kubwa na vitu vingine kama hivyo. Je, ni mara ya mwisho lini ambapo ulionana naye au kuwasiliana naye au kwenda kumtembelea hospitalini?
Ilikuwa kama nadhani ni kama mwezi hivi uliopita nilizungumza naye.
Kwenye mahojiano yako fulani ulikuwa umezungumzia kwamba mziki wa sasa hivi kumekuwa na gharama kubwa tofauti na mziki wa zamani. Je, ndio chanzo cha wewe kutokuwa na consistency kwenye mziki au umebaki tu kwenye engo ya uproducer?
Afanya vitu vyote, kazi za video zipo, tumefanya na video 3 na nyimbo pia 10, lakini niko katika harakati za kukaa kurelease pia na kujua distributor gani anaweza akapokea album yangu na kuitoa, lakini tupo bado kwenye vikao vingi na entertainment yangu na lebo yangu ya Sharobaro Empire tuweze kurelease nyimbo kwa nguvu ipi hivyo, lakini kazi zote ziko sawa na muda wote zitaachiwa.
Okay, so swali la mwisho ningependa kukuuliza, kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanakuwa kakasi kama kina Vanilla na wengineo. Ni kijana gani ambaye labda mbeleni utakuwa na collab naye au una mpango wa kuwa na collab naye au unaona kabisa kwamba huyu dogo anafanya vizuri?
Wasanii wengi wadogo nimefanya nao collab, utasikia. Sitopenda kuwataja sasa hivi, itakuwa exclusive, lakini wasanii wengi nimefanya nao kazi, kwa hiyo mtazisikia tu, msiwe na wasiwasi.
Okay, bro, nashukuru kwa muda wako. Maybe ungependa labda uambie nini mashabiki kwa matarajio yako ya mbeleni kuhusiana na kuachia kazi zako?
Matarajio ni makubwa sana, ila kwa saizi nipo kwenye huzuni wa msiba wa Karina, sina mengi ya kuongea.
Thanks for your time, bro.
Okay.